Naibu Waziri Mkuu Uhuru Kenyatta aliendesha kampeni za chama chake katika kaunti ya Kisii, ambako alirai wanasiasa kueneza kampeni za amani ili kunusuru taifa kutoka kwenye lindi la ghasia.
Njooni tushirikiane, tuunde chama moja ambaye ni strong. Na tukifanya hivyo, hii viti vyote, si siku ya leo mimi nimekuja hapa kuwaomba kura yangu ya rais. Si ni kweli? Tuungane, tutafute namna na process that is free and fair and transparent.
Ndio tumeamua pamoja na wenzetu wote, na kuna wengi pia watakuja mpaka Kisii mzima, na region hii itakaa sambamba na itakuwa region ambao inaheshimika.
Katika kanisa la ACK mjini Naivasha, mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Party of Action Raphael Tuju na ameishtumu serikali kwa kile alichotaja kuwa kushindwa kushughulikia ipasavyo ongezeko la riba ya mikopo. Tuju pia amewarai wapiga kura kujitenga na viongozi wanaochochea ukabila.
Farasi ni mgongo yenu tu, mtaukimbiza mpaka State House, kufika kule kwa gate, utawacha ukienda kila utaenda kula nyasi na huyo ataenda kula sausage ndani ya State House.
Mjini Meru, mbunge wa Imenti ya Kati Gitobu Imanyara aliongoza ujumbe wa Fora naye amewarai wapiga kura kutoka jamii hiyo kumuunga mkono Waziri Mkuu Raila Odinga, akidai kuwa yeye ndiye anayetosha kutimiza matakwa ya Wakenya.
Prime Minister Raila Odinga huhimiza kila wakati kwamba tutafute kura kwa njia ya amani, tusitafute kura na matusi.
Vile mmeona sura ya Fora, serikali ya Raila na Gitobu Imanyara akiwa ndani yake, itakuwa hivyo hivyo. Itakuwa serikali ya kila Mkenya.
Aliyesema hayo wakati wa uzinduzi wa kampeni zake za kuwania kiti cha useneta katika ukumbi wa Kamunde, Meru mjini. Zubeida Koome, KTN leo Jumapili.